Ya ninafurahi sana kwa sababu kanisa linajaa. Sasa tunahitaji kuomba ili Mungu atupatie hekalu kubwa zaidi.
Amen.
Ya sasa ni watu ni wengi, sijui kama chakula kitatosha. Labda nitaweka chumvi na pilipili nyingi ndipo kila moja apate at least kiasi. Ya Mungu atatusaidia kuwapatia kanisa chakula sio rahisi. Mimi ni mpishi mbovu. Ya leo nilitaka kuzungumza juu ya maombi.
Amen.
Nilitaka kuzungumza juu ya maombi.
Amen.
Kupitia maombi tunapata vitu vingi. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Nina msaidizi hata nimeshaandika hapa, ask and you will be given. Katika Biblia yetu katika sura ya 7 mstari 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Njia ya kupata kitu kutoka kwa Mungu ni omba. Ombeni nani utapewa. Ni kanuni kama katika mathematics au physics. Ombeni nani utapewa. Na Yesu anahakikisha kwamba kwa maana kila aombaye hupokea.
Amen.
Mchungaji mmoja huko Uingereza, John Wesley, akasema hivi, Mungu hatafanya kitu isipokuwa kama jibu kwa maombi ya watu wake. Mungu anasikia maombi yako.
Amen.
Maombi yako yanasogeza mkono ya Mungu. Wewe ukinyamaza usitegemea kupata kitu. Shida ya Wakristo wengi ni kuridhika. Siku moja mchungaji fulani akamuuliza Mkristo huko Denmark, akamuuliza unaomba Mungu mara ngapi kwa siku? Yule Mkristo mzungu akasema, mimi siombi Mungu, mimi sihitaji kitu, mimi niombe nini? Ninayo kila kitu. Hii hali ni hatari mno. Ukinyamaza usitegemea kupata kitu, lakini huko mbinguni Mungu ana utajiri mwingi sana, lakini sehemu yako ni kufungua kinywa chako sana.
Amen.
Usitegemea kupata bila kuomba. Ni kanuni ya kupata kitu. Mungu anatoa baraka zake kupitia maombi.
Amen.
Sasa tunahitaji watu wa Mungu, tunahitaji kulinda mioyo yetu ili tuendelee na kuwa na kiu na njaa ya haki. Tukipoteza kiu, ni ngumu sana kuomba Mungu kwa amri. Haitawezekana. Ombeni nani mtapewa. Ya sisi tunapaswa kuomba maombi. Mungu anathamini watu ambao wana njaa na kiu kupata kumtafuta Mungu. Yesu pia alikuwa mtu ya sala. Mara wakati nyingine Yesu akaomba hata usiku kucha. Kwa nini wakati wa Yesu, Yesu hakukuwa na kwaya, Hakukuwa na vyombo vya kuhubiria, lakini kila wakati watu wakasonga, walitaka kusikiliza na kuona matendo ya Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa nini kila wakati akazungukwa na umati mkubwa ya watu? Kwa sababu Yesu usiku aliomba Mungu, mchana akahubiri, na miujiza mingi yakatokea. Kila wakati mambo yalitokea katika mikutano ya Yesu. Wakati mwingine Yesu alihitaji kwenda pembeni kujificha ili apate nafasi ya kupumzika. Ombeni nanyi mtapewa. Ask and you will be given. Yesu anapofundisha, wanafunzi walipomwona Yesu kuomba, wakasema, Bwana, utufundishe sisi kusali. Na Yesu akawafundisha. Na hata wewe unaweza kuomba ombi hilo, Bwana, unifundishe mimi kusali. Utakuwa mtu ya sala. Mwishoni yote yanawezekana. Unajua Mungu hana ubaguzi.
Amen.
Mungu hatazami sura, Mungu anatazama moyo. Yesu alipofundisha wanafunzi wake akasema hivi, basi nini salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hapa Yesu anapoanza sala, anaanza wapi? Anaanza utukufu ya Mungu. Hata wewe unapoanza kufungua kinywa chako, weka Mungu kwanza. Sisi tunapoomba tunalenga wapi? Tunalenga katika utukufu ya Mungu. Unapoomba Mungu anapojibu ili yeye jina lake litukuzwe, si ndio? Baada ya hapo mambo mengine. Lakini unajua lengo la maisha yako ni kumtukuza Mungu.
Amen.
Watu hawasomi Mathayo, Marko, Luka, Yohana, lakini wanasoma Injili ya ngozi, yani maisha yako.
Amen.
Sisi mchungaji mmoja huko Marekani akasema hivi, mimi ninaogopa kila wakati nisifanye hata kitu kimoja kinachomsababisha aibu kwa jina la Mungu, jina la Yesu. Wewe ndiye balozi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaangalia tabia yako, wanaangalia maneno yako, wanaangalia maisha yako. Lengo la maisha yetu ni ili jina la Yesu litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake ni nini? Sisi tunataka injili iende mbele, si ndio? Hii ni maana yake ufalme wako uje. Na unajua unapoomba Mungu tunaomba kwa imani, si ndio? Lakini maana ya kuomba kwa imani ni nini? Maana ya kuomba kwa imani kwamba baada ya kuomba tunakanyanga juu ya maombi yetu. Ndipo tunatakiwa kwenda kushuhudia watu habari za Yesu, si ndio? Mungu anaweza kufanya, maombi yanaweza kufanya mambo mengi, lakini sio yote. Unajua wewe pia una sehemu yako. Nakumbuka huko Marekani mhubiri maarufu T.L. Osborn amesafariki tayari, akakaribishwa kwenye mkutano ya akina mama. Baada ya mkutano baada ya mafundisho, akina mama wawili wakamwendea yule mhubiri, wakamwomba, mhubiri, ungeweza kumombea mama moja ambaye anaishi jirani ili aokoke?
Yule mhubiri akawahoji hawa akina mama wawili, akawauliza, je, mtu yeyote amewahi kushuhudia habari za Yesu kwa yule jirani? Akina mama walistuka. Yule mhubiri alikataa kumombea yule ili aokoke kabla ya wameshakubaliana kwamba mtu mmoja anakwenda kushuhudia habari za Yesu kwa yule jirani. Unaona kwamba maombi na neno yanakwenda pamoja. Ya hata ukimwombea sana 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 jirani yako, lakini ukinyamaza, sijui kama ataweza kuokoka. Maombi na neno yanakwenda pamoja. Maombi, neno, maombi, neno, maombi, neno. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa ombaji hodari, pia upende neno lake Mungu.
Amen.
Gawanya neno lake Mungu. Sisi tunaweza kuomba Mungu uamsho, tupate amsho hapa Morogoro. Ni jambo njema, lakini tusipoandaa mikutano, tusiposhuhudia wenye dhambi, matunda kidogo. Unanielewa?
Amen.
Mungu hana midomo mingine kuliko midomo yako. Mungu hana mikono mingine kuliko mikono yako. Mungu hana miguu mingine kuliko miguu yako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Sasa tunaruhusiwa pia kuleta mbele ya Mungu mahitaji yetu binafsi. Hii utupe leo riziki yetu, tunaweza kusema kwamba inafunika mahitaji yetu yote katika maisha yetu. Ndipo tunasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kama wewe u mtu ya mgomvi, sijui kama Mungu anasikiliza maombi yako. Yesu alisema kama una ngomvi na mtu mwingine, usilete sadaka yako hapa madhabahuni, nenda ukapatane kwanza, ndipo ulete sadaka yako kanisani. Sisi watu wa Mungu tunapaswa kuwa na uhusiano nzuri na watu wengine, ndipo Mungu anasikia hata maombi yetu. Ya tunaweza kusema kwamba tunaomba kama tunavyoishi. Ya hapa tunaweza kusema unaomba kama unavyoishi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba maombi sio kazi rahisi. Huwezi kuomba vizuri zaidi kuliko tunavyoishi. Kama maisha yako yakielekea kulia na maombi yako kushoto, maombi yako yatakosa nguvu. Tafadhali, maisha yetu na maombi tuwe na mwelekeo moja. Tuwe na mwelekeo moja. Tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Asante. Lakini jinsi gani tunavyoanza maombi? Ni vema kuanza maombi kwa njia ya kukiri makosa yetu na kuomba msamaha, na pia kwa njia ya kuabudu Mungu. Tuhakikishe kwamba tuna uhusiano wetu nzuri baina ya sisi na Mungu, ndipo Mungu anasikiliza maombi yetu. Of course Mungu anasikiliza. Unajua kwa nini Mungu anasikiliza maombi yetu?
Kwa sababu sisi tunampenda Yesu. Yesu ameleta upatanisho ya dhambi zetu. Mungu anasikiliza kwa ajili ya Yesu. Lakini ni nzuri kuanza kwa njia ya confession na repentance na worship ya Mungu. Ndipo Mungu maombi yetu yanampendeza Mungu. Mtu mmoja alisema, binadamu anaposikiliza Mungu ananena. Kama unataka kusikia sauti la Mungu, unahitaji kutega masikio yako. Hata siku ya leo Mungu sauti yake ni pole na tulivu kama wakati wa Yesu. Kama unataka kusikia sauti la Mungu, unahitaji kutafuta mahali pa tulivu. Mahali pa tulivu. Binadamu anaposikiliza Mungu atanena. Kanisani tunatumia sauti kubwa sana. Sio rahisi kusikia sauti la Mungu. Ndipo tunaendelea kusema binadamu anapoomba Mungu, Mungu anamwezesha. Tulisema maombi yanafanya mambo mengi, lakini sio yote. Binadamu anapoomba Mungu atamwezesha. Na binadamu anapotii Mungu anafanya kia sauti yako. Lini mara ya mwisho umemwambia Mungu, nakupenda sana? Mungu ninakuheshimu. Mungu wewe ndiye baba yangu uliye mbinguni. Mungu unanipendeza sana. Mungu ninafurahia sana juu yako. Unajua Mungu anawaza nini leo asubuhi juu ya maisha yako? Anafurahia sana anapoona wewe hapa kanisani. Mungu anasikia furaha katika moyo yake. Mungu anafurahia juu ya maisha yako. Ya, tunaendelea mbele. Ya tayari tumesema kwamba weka Mungu katika nafasi ya kwanza katika maisha yako na hata katika sala yako. Nakumbuka mwanzilishi ya Jeshi la Wokovu Willy Katarin au mke wake aliitwa Catherine Booth. Siku moja yule Catherine Booth akarudi kutoka ibada nyumbani. Alikuwa na watoto kadhaa, wakacheza mbele ya nyumba yao mchezo ya kumtolea Bwana. Mtoto mmoja akaona hapa juu ya changa kitu cha kuchezea, kitu kilichoharibika sana. Yule mtoto akachukua, akamwambia mtoto mwingine, hii kitu kimeharibika, basi tumtolee kwa Bwana. Yule mama alipoona watoto wake kufanya hivyo, yeye akafanya moyoni maamuzi moja, akaamua moyoni, kama nikishindwa kufundisha watoto mambo mengine, mimi nataka kumfundishia watoto wangu wampatie Mungu kitu bora.
Amen.
Tumtangulize Mungu.